Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu iitwayo Maisha Yangu Halisi, na hii ikiwa ni sehemu ya 62. Sehemu ya 61 tulipoishia, tulimuona Rashidi akiwa amekamatwa moja kwa moja na kupelekwa katika kituo cha polisi mahabusu kwenda kufungwa kutokana na kumpiga mke wake ambaye anaitwa Shigerwa Maganga, baada ya kuwa amempiga kutokana na Omari kujitokeza na kuanza kulaizi kwamba si vyema zaidi kufanywa yeye ni mjomba wa huyo mtoto ambaye anaye Shigerwa Maganga. Pia katika sehemu nyingine tulimuona Bwana James akiwa ameonekana ana fedha ambazo amemuibia mamake mzazi ambaye ndiyo Bi Susan na kuondoka nazo, na alipoulizwa kwa nini amefanya hivyo akasema nimezichukua kwa sababu niliona ni kama vile hazina kazi, hazifanyi kazi ya aina yeyote. Upande mwingine tukamuona Jackson akiwa anaendelea kusoma baada ya yule Helena kuondoka nyumbani na hatimaye shuleni hakuweza kuja kwa sababu tayari alikuwa amepewa ujauzito na mchunga ng'ombe wa majirani zao. Kama unapendezwa na makala au simulizi zinazoendelea kutolewa humu ndani ya Baba Sam the King Tanzania TV channel, subscribe chaneli hii ili uendelee kupata uhondo wa simulizi mbalimbali pamoja na makala mbalimbali. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa tunaianza sehemu yetu ya 62 moja kwa moja. Baada ya kusema hivyo na kupigwa sana na wazazi James, moja kwa moja siku nyingine iliyofuata ambapo alifanya mambo yale yale, alienda moja kwa moja mpaka sokoni tena, akaenda na kakijana kengine hivi ambako kalikokuwa kanaitwa ka Congestus. Congestus huyo alikuwa na yeye ameshafundishwa namna ya kuweza kuiba, na aliyemfundisha ni Bwana Magembe. Elias alikuwa tayari ameshakuwa marehemu kama tunavyokumbuka kipindi hicho ambapo alienda na James kwenda kuiba kwa mbibi fulani hivi, hatimaye wakawa wametumiwa radi na hatimaye ikamchana chana akawa amepoteza maisha. Sasa huyu Congestus amefundishwa mambo ya kihuni na Bwana Magembe, lakini Congestus huyu bado umri wake ni mdogo sana, hata James ni mkubwa. Walipanga moja kwa moja misheni yao ya kwenda kuiba sehemu, na kweli walifanikiwa. Walienda wakaiba sokoni. Baada ya kumuona mtu hayupo, wao wakaenda moja kwa moja wakachukua marashi, kwa sababu marashi ndiyo aliyokuwa akiyauza bwana huyo. Baada ya kuchukua marashi, walijipuliza moja kwa moja wakaondoka nayo, na kila mmoja alichukua boksi zisizopungua 10 na kuweka kwenye shati, wakakunja kwenye mashati Na kuanza kutembea nazo tena kwa kujiamini, kana kwamba hawaoni kama kuna mtu mwingine anaweza akawaona. Lakini walitembea. Baada ya kuanza kuwahoji kwa nini wako vifua wazi, walisema kwamba kuna mtu ambaye amewaagiza waende kumchukulia maboksi 20 ya bidhaa fulani. Hapo ndipo ambaye aliyekuwa anamjua huyo kijana aliyekuwa anauza hayo marashi alianza kuwa na wasiwasi na hatimaye akawasimamisha. Baada ya kuwasimamisha, ndipo ambapo alipomwambia mmoja aweze kufungua ili aangalie. Hatimaye watu wakajaa eneo hilo. Baada ya kujaa watu eneo hilo, wakiwa wanahojiwa na yule jamaa ambaye anamfahamu huyo kijana muuza marashi. Kwa hiyo watu wakajaa pale, akiwa anawaambia fungueni hayo maboksi ili tuweze kuyaangalia ni maboksi gani. Sasa wakati anawahoji, hatimaye yule muuza marashi akawa ametokea huko alikotokea na kuja akakuta karibu kabisa na eneo anapouzia kuna watu kibao ambao wapo, na pia akamwona rafiki yake na yeye yupo pale. Akaanza kujihoji kimya kimya akiwa anajisemea, kwani hapo au watu wamefanya nini? Au kwanza mpaka kwanza nifike ndo niweze kujua kuna tatizo gani, kwa sababu sijaelewa. Hebu ngoja kwanza nifike alafu nisikie kuna tatizo gani hapo, maana inawezekana wakawa ni wezi. Bado akawa anaendelea yule rafiki yake kuambia waweze kufungua hizo bidhaa zao ili aweze kuziona, lakini walikataa kata kata, hawakutaka kabisa vitu kama hivyo. Na hatimaye mwenye bidhaa mwenyewe akawa amefika. Hapo ndipo ambapo alipitiliza moja kwa moja, hakuangalia hata hao watu ambao wapo hapo. Alienda moja kwa moja kwenye bidhaa zake, akakuta katika marashi ambayo ameyapanga pale boksi 20 hazipo. Ndipo alipokuja akaanza kuwaambia,
Asenye wananzengo, sikilizeni kwanza niwaambie, hivyo vitu ambavyo vimechukuliwa maanake ni vya kwangu, sio kwamba eti sijui amevipata wapi, hivyo ni vya kwangu.
Ndipo watu wengi walipoamua sasa, wakaanza kuwakamata kwa nguvu na hatimaye kuchukua yale maboksi ambayo walikuwa wameyashikilia. Baada ya kuangalia kweli, akakuta ni vya kwake, na hatimaye wakavichukua wakavirudisha. Yule yule rafiki yake akiwa pamoja na yeye huyo muuza marashi, wakawachukua moja kwa moja wakiwa na wengine wananzengo ambao walikuwa wameungana kwa pamoja, moja kwa moja wakawapeleka kituo cha polisi na hatimaye wakawekwa mahabusu. Hapo ndipo taarifa mzee Mkaraba zilianza kumfikia kwamba mtoto wake James amechukuliwa na hatimaye yuko mahabusu. Sasa kuna jamaa yake ambaye alikuwa ni rafiki yake, na huyo rafiki yake maanake ndiyo babake na Conjestus, ambaye huyu babake na Conjestus alikuwa anaitwa Victor. Sasa huyu Victor alikuwa ni rafiki yake kabisa na mzee Mkaraba. Hapo ndipo walipopewa taarifa kwamba watoto wao wameiba boksi za marashi kutoka kwa kijana mmoja pale sokoni. Moja kwa moja walitoka na kuondoka mpaka pale kituo cha polisi, wakakuta watoto wanapigwa na askari, wanapigwa vibaya mno. Lakini mzee Mkaraba pamoja na Victor hawakuona huruma, bali waliacha tu wasikilize nini ambacho kinaendelea. Lakini huku askari mmoja akiwa na wahoji Na watoto wao wamewalea katika mazingira gani? Kwa nini wamejifunza uhuni wa kuwa wanaiba vitu? Mara wakienda eneo fulani wanaenda wanaiba kuku na vitu mbalimbali. Sasa ni kwa nini? Ina maana hawapewi kama ni chakula wakala wakashiba, au tatizo ni nini? Hapo ndipo ambapo walijibu kwamba inawezekana wanakutana na watu katika mazingira ya kutatanisha, ambapo hao watu katika njia za uchochoro ndio wanawafundisha kwamba wakiiba ndo wanaweza wakauza wakapata pesa. Kwa hiyo wakawaambia kabisa, sisi tunawaruhusu waadhibuni hao watoto kwa sababu hatuna namna ya kufanya. Kwa upande wa Rashidi aliendelea kukaa humo humo gerezani ambapo tayari amewekwa mahabusu hapo, lakini Sadam akawa ametokea kule Mazingani ambapo alikuwa ameenda kuroea, akiwa ameenda kutafuta kazi namna ya kuweza kufanya kwenye masuala mazima ya samaki. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ameshazoea kufanya kazi za ziwani. Sasa wakati anarudi, alirudi akiwa na mwanamke, ambapo alikuja moja kwa moja Jumbigwa na akatafuta maeneo akapanga. Wakati alipopanga akaja akapata taarifa kwamba kuna mdogo wake ambaye yuko mahabusu na walimkamata baada ya kumpiga Shigerwa Maganga kutokana na mtoto ambaye alikuwa anagombaniwa kati ya hawa watu wawili, akiwepo Omari pamoja na Rashidi. Sasa ndipo ambapo aliamua kwa vile kuja na vifedha akawa ameenda kumdhamini, na hatimaye alivyomdhamini akatoka. Baada ya kutoka, Shigerwa Maganga pamoja na Rashidi, wakati anarudi Rashidi kutoka kule alipokuwa ameenda kufanya kazi, manake akarudi moja kwa moja na Shigerwa Maganga, alikuwa amerudi na vifedha ambavyo alifungua hicho kitega uchumi cha mgahawa yeye kiweze kuwaingizia fedha, na pia alifanikiwa kununua kiwanja na kujenga. Kwa hiyo pale kulikuwepo na nyumba ambayo Shigerwa Maganga aliiacha, lakini alikusanya kila kilichokuwepo mle ndani na hatimaye akaondoka. Kwa upande wa Jackson pamoja na Jacobo na Jessica waliendelea kusoma hapo Mayazari Primary School wakiwa wanaendelea mtaa wa Uarabuni hapo Mountain, wakaendelea kusoma kama namna jinsi ilivyo Kiwasi hapo katika wilaya ya Kiwasi waliendelea kusoma na hatimaye masomo yao yakiwa yanaenda vizuri kabisa, hakuna tatizo la aina yeyote. Mwisho wa siku ilitokea kipindi ambacho alishtukia Jackson huyu anaitwa na mwalimu. Baada ya kuitwa na mwalimu, cha kuja kushangaa alianza tu kuambiwa, tumesikia kwamba nyinyi ndo madume wa mbegu, unamiliki wanawake watatu watatu wanne wanne. Jackson hilo swala kidogo likamchanganya, akaanza kujiuliza kichwani huku akisema, akafikiria, Da, majuzi kati hapo nimetoka kuambiwa kwamba kuna mimi na mahusiano na nani, na Helina. Sasa hivi tena mara mimi ni dume la mbegu, sijui namiliki wanawake wanne. Ina maana hao wanawake wanne tena wametokea wapi? Ina maana katika hii shule mimi ndo nitakuwa napitia magumu ya hivi ya kuhusiana na wanawake tu, au inakuwaje? Akiwa anawaza hivyo, Na vijana wengine ambao walikuwa madarasa ya juu ya mbele yao wakawa wameitwa. Kipindi hicho wao wamefika darasa la tano, sasa wale wa darasa la sita na wao wakawa wameitwa. Sasa akawa ameitwa jamaa mmoja alikuwa anaitwa Muridhi. Huyo bwana Muridhi alikuwa ni albino fulani hivi, na ndiye ambaye aliyekuwa katika bweni moja na kina Jacobo pamoja na Jackson. Wakawa wameitwa mabinti wasichana mbalimbali katika hiyo shule na kwenda kupimwa. Kuna madaktari ambao walikuwa wameletwa kwa ajili ya kupimwa ili waweze kuangaliwa ni akina nani ambao wana ujauzito na ni akina nani ambao wamebaki bila ujauzito. Hatimaye kuna wanafunzi kadhaa wachache tu ndio ambao walipatikana wakiwa na ujauzito, na hatimaye kwa wakati huo huo Edisia Kabwanda hakuchukua hata muda, akawafukuza wote wale ambao walipata ujauzito wakaondoka. Sasa ikasemekana kwamba kati ya wale waliofukuzwa manake wapo ambao wamepewa ujauzito na Jackson. La haula, mambo gani haya? Akiwa amesikia masuala kama hayo ya kusemwa kwamba yeye amempatia binti mmoja ujauzito, hapo ndipo alipoanza kustaajabu, na hatimaye walivyoanza kumshirikisha kwamba yeye ni dume la mbegu, anamiliki wanawake wanne, alianza kuchukia sana kusomewa na mabinti, kwa sababu aliona kama vile mabinti akikaa karibu nao manake masomo yake yataishia hapo. Lakini licha ya kwamba walichunguza na kuchunguza, lakini hawakuweza kupata taarifa kwamba kuna mtu yoyote ambaye alishawahi kumfuma Jackson akiwa pamoja na binti huyo. Maana mabinti hao ambao walipata ujauzito ni mabinti ambao ni wanaoona kabisa, wale wanaokuja dei, wala hata hawakai bweni. Hapo ndipo ambapo alitokea Mwalimu Mlanzi wakiwa pamoja pale mstarini ambapo wamepanga assembly pale, wamepanga mistari baada ya kuwa wameitwa kwa ajili ya kwenda kupima, na hatimaye wanarudi pale kwenye mistari yao, wanapanga, wanasikiliza mwalimu atasema nini. Hapo ndipo ambapo Mwalimu Mlanzi alisimama moja kwa moja na kuanza kuzungumza. Jamani, naombeni tusikilizane. Nyinyi mnasema kwamba Jackson ndiye ambaye atakayekuwa amempatia ujauzito hata mmoja hapo. Sasa kama Jackson amempatia ujauzito, je, kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuwa na ushahidi ambaye aliwahi kumuona akiwa anajihusisha na huyo binti, au mnadhania tu? Wangekuwa ni wanafunzi wangu wa kutoka bweni, hapo ningejua kweli, kwa sababu anakutana nao bwaroni, yuko nao sehemu zote, kwenye madarasa yuko nao, lakini huku hao wanaokuja dei walikutana wapi na wakaenda kufanyia mapenzi wapi na mpaka binti huyo akabeba ujauzito? Tuwe tunaangalia kabla hatujaanza kuhukumu. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, basi kuna mwalimu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Asia wa Mng'anzi. Mwalimu wa Mng'anzi ndipo ambapo alitokea na kuanza kuzungumza. Ehe, ninakuona unamtetea sana, au wote ndo mko katika rika moja ni? Kwa sababu unamtetea mno.
Wewe unakaa karibu naye huyu, mnafahamu kabisa kuna wakati ambapo imetokea alikuwa na Helina. Taarifa hizo sisi tulizipata kama walimu, ingawa hata hatuhusiani na masuala ya kitengo, lakini hizo taarifa tulizipata. Iweje wewe ukae unamtetea? Unamtetea wewe unamjua huyu? Unamjua?
Lakini licha ya kusemekana kwamba Jackson ndiye ambaye alimpatia ujauzito huyo binti, lakini hata namna jinsi ambavyo Edisia Kabwanda kabla hata hajawafukuza mkuu wa shule alijaribu kuwahoji, lakini hakuna hata mwanafunzi mmoja katika hiyo shule ambaye alitajwa. Baada ya kuchunguza kwa muda mrefu, kwa sababu kipindi hicho Mwalimu Mlanzi ndiye alikuwa mwalimu wa kitengo. Baada ya kuchunguza zaidi na kujiridhisha katika baadhi ya ushahidi, walikuja kugundua kwamba kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Bwana Joseph Kagira. Huyo ndiye alikuwa akiwaita watoto hao mabinti na kwenda nao moja kwa moja hadi ofisini kwake, kwamba wao wanamsaidia katika usahihishaji wa madaftari ya watoto wa darasa la tatu pamoja na la nne. Kwa vile wao walikuwa la tano, manake wao wanamsaidia kusahihisha. Kutokana na uvivu waliokuwa nao Mwalimu Kagira, ndipo ambapo aliamua kuwachukua hao mabinti. Sasa alikuwa ni mpenzi sana wa masuala ya kimapenzi, kwa hiyo huyo ndiye aliyekuwa akiwatumia. Hapo ndipo ambapo Edisia Kabwanda alikuja kaambiwa na Bwana Mlanzi, Mwalimu Mlanzi akawa amemwambia Edisia, kwa sababu Mwalimu Mlanzi alianza kuwahoji wanafunzi, anawachukua wasichana baadhi katika darasa fulani anawahoji, anaenda anachukua wengine darasa fulani anawahoji. Sasa katika hayo hayo madarasa kuna ambao walikuwa ni wasichana ambao ni marafiki za wasichana wale wengine waliofukuzwa shule. Kwa hiyo hapo hilo fukuto wakati linatokea, ndipo ambapo aliamua kuanza kufanyeje, kuwauliza na kuwahoji, na hatimaye wakasema kweli mwalimu, sisi huwa tunaitwa, lakini sisi tulikuwa tukikataa, ila rafiki yangu alikuwa akienda na hatimaye ananiambia mara amekuja na 1,000 mara 2,000 kwa ajili ya kula shuleni, kwamba ametoka kusahihisha. Mwalimu huyo ana upendo sana. Kumbe alikuwa akiwatumia hata kwa njia ya mapenzi ili waweze kupata 2,000 2,000 3,000 3,000 za kusahihishia, na huku ana akila matunda yao, na hatimaye matunda yao ndo hayo yamezalisha sasa. Mabinti hao wakawa wanamsimulia kabisa kwamba hawa rafiki zetu ilifikia kipindi wakasema hawazioni siku zao. Hapo ndipo ambapo tulipoanza kujiuliza ni kwa nini walikuwa wanasema kwamba wenyewe wanapewa fedha kwa ajili ya usahihishaji, leo hii wanasema kwamba siku zao hawazioni. Tatizo ni nini? Kwa vile ni vitu ambavyo vimefichika, hatukuweza kuvitaja hata kwa watu wa aina yeyote. Kwa hiyo walikuwa wakituambia, wakitutishia pesa, muda mwingine wakajiona kwamba wao wamepata, lakini kumbe walichokiambulia ni hicho. Sasa baada ya kupata taarifa hizo, Mwalimu Mlanzi ikabidi moja kwa moja amwambie Edisia Kabwanda Ambaye hakuwa na fikra ya aina yoyote kwamba Jackson anaweza akampatia msichana mmoja kati ya waliofukuzwa etampatie ujauzito. Kwanza picha linaanza ni wanafunzi wa darasa la sita pamoja na darasa la nne. Umo la tano walitokeamo mabinti wawili tu ambao walipata ujauzito, lakini la sita walipatikana mabinti wanne na la nne wakapatikana mabinti watatu. Sasa la tano wakapatikana mabinti wawili. Unaweza ukaona namna jinsi ambavyo hiyo ilikuwa ikileta changamoto. Mabinti hao wote wakafukuzwa shule kwa ajili ya ujauzito. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 62 ya maisha yangu halisi imeishia hapa. Tumeishia sehemu ambapo tumemuona James pamoja na rafiki yake Congestus ambaye ni kijana mdogo kuliko hata yeye, wamekamatwa wote na kupelekwa kituo cha polisi baada ya kukutwa wameiba marashi, maboksi ya marashi, kila mmoja akiwa nayo 10 10. Wakawa wamepelekwa kituo cha polisi wakawekwe mahabusu kutokana na tatizo kama hilo la kuendelea kuiba. Pia tukamwona Bwana Sadam amerudi, ametoka huko alikotoka Mazingani, akawa amerudi akapanga Jumbigwa na akiwa na mke wake, na akapata taarifa kwamba mdogo wake Rashidi alishakamatwa yuko mahabusu baada ya kumpiga Shigerwa Maganga wakiwa wanagombania mtoto na Omari. Pia tumemwona Jackson akiwa katika shule ya msingi Mayazari Primary School akiwa ameitwa na walimu pamoja na wanafunzi wengine na akina Muridhi ambao wanaishi wote katika bweni moja, maalbino, wakiwa wameitwa kwamba wao ni madume wa mbegu, na madokta wameletwa pale kwa ajili ya kupima ujauzito na mwalimu mkuu wa shule Edisia Kabwanda, na ikagundulika kwamba, ikasemekana kuwa Jackson katika mabinti hao mmoja wao yeye ndiye aliyempa ujauzito. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Pia kama unapenda makala zinazotolewa humu kwenye channel hii ya Baba Sam the King Tanzania TV channel, tafadhali usisahau kusubscribe ili uwe mmoja wa wanafamilia katika channel hii. Mpaka hapo tutakapokutana sehemu ya 63 ya maisha yangu halisi, ninakuaga nikisema kwa heri kwa sasa.